Naam, katika dunia yetu leo mchana, ulimwengu unaendelea kuomboleza kifo cha Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza aliyefariki dunia jana akiwa na umri wa miaka 96. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani amweleza kama mtu aliyejitoa kuhudumia taifa lake na jumuiya nzima ya madola. Nitakufahamisha zaidi ujue wasifu wa malkia na mambo muhimu yanayoendelea huko ambako maelfu ya watu wanaendelea kumiminika katika kasri la malkia kutoa salamu zao za rambirambi. Lakini je, nini kinafuata baada ya kifo chake?
Hivi sasa kuna maombolezi rasmi ya siku 10 na bendera ziko nusu mlingoti na kunafanya matayarisho ya maiti ya malkia kuletwa hapa London kutoka alikofariki.
Naam, tutakuwa Uingereza kwa kufahamisha mengi yanayoendelea huko. Aya, tuanze moja kwa moja nchini humo. Ulimwengu unaendelea kuomboleza kifo cha Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza aliyefariki dunia jana akiwa na umri wa miaka 96 baada ya kukaa kwenye kiti cha kifalme kwa miaka 70. Mohamed Khelef anapitia salamu za rambirambi kutoka baadhi ya viongozi wa dunia.
Kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis amemwelezea Malkia Elizabeth kama mtu aliyejitoa kuhudumia taifa lake na jumuiya nzima ya madola. Kwenye ujumbe wake wa rambirambi, Papa amesema, na hapa namnukuu: "Kwa moyo wangu wote naungana wote wanaomboleza kifo chake kwa kumwombea marehemu Malkia pumziko la milele. Ninaungana nao kuadhimisha maisha yake ya kujitolea kusikokoma kwa ajili ya taifa na jumuiya ya madola." Mwisho wa kumnukuu. Kiongozi wa jamii ya Tibet Dalai Lama amemtumia salamu za rambirambi mfalme mtarajiwa Charles akisema utawala wa Malkia Elizabeth ambao ulikuwa mrefu kabisa uliwakilisha taadhima, mwamko na hisia za kuhakikisha mwendelezo wa matumaini kwa watu wengi wanaoishi hivi sasa. Dalai Lama ameongeza kwenye barua yake kwa Charles, na hapa namnukuu: "Mama yako aliishi maisha yenye maana kwa heshima, utukufu, hisia kali za kuhudumia wengine na moyo mkunjufu, sifa ambazo sote tunapaswa kuzienzi." Mwisho wa kumnukuu. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola Patricia Scotland amesema kuwa Malkia Elizabeth aliipenda jumuiya hiyo na jumuiya ikampenda. Wakati wa uhai wake, amesema alisafiri kuliko mtawala mwingine yeyote, akitembelea kila sehemu ya familia kubwa ya mataifa ya Jumuiya ya Madola. Kifo cha Malkia Elizabeth wa pili kinaombolezwa pia barani Afrika katika makoloni ya zamani ya Uingereza, mengine akiwa yamepokea uhuru wake wakati tayari kiongozi huyo akiwa madarakani. Kutoka Kenya, rais anayemaliza muda wake Uhuru Kenyatta amesema uongozi wa malkia kwenye Jumuiya ya Madola ndani ya miongo 7 iliyopita ni wa kuigwa. Kenyatta ameongeza, na hapa namnukuu: "Malkia alisimamia badiliko ya taasisi hii kuwa jukwaa kubwa lenye maingiliano ya ufanisi ambao uwezo wake wa kusukuma mbele maendeleo ya kiuchumi na kijamii hadi leo hauna mpinzani." Mwisho wa kumnukuu. Rais Nana Akufo-Addo wa Ghana ametumia salamu zake za rambirambi kukumbushia jinsi watu wa nchi yake wanavyokumbuka ziara mbili zilizofanywa na Malkia Elizabeth akiwa madarakani, ambapo mara zote mbili alionyesha kiwango cha juu cha urafiki, heshima na furaha alionayo kati ya kutekeleza majukumu yake. Kwa upande wake, Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria amesema hadithi ya nchi yake kamwe haiwezi kukamilika bila ya sura nzima Malkia Elizabeth ndani yake. India ambayo ilitawaliwa na Uingereza kuanzia mwaka 1856 hadi 1947 imeitangaza tarehe 11 Septemba kuwa siku ya kitaifa ya kuomboleza kifo cha malkia huyo.